Baina ya raia kwa watawala. Na sisi Waislamu tuna mifano ya madhara yaliyopatikana kwenye umma huu kwa sababu ya kuwatia chuki raia dhidi ya watawala. Tuna mifano iliyotuachia athari mbaya mpaka leo. Maqtalu Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, kuuawa kwa al-Khalifatu athalith Uthman, asili yake ni chuki zilizoingizwa kwa raia dhidi ya Uthman, na kwamba yeye alikuwa anawalinda jamaa zake ambao walikuwa ni wabadhirifu wa mali za umma. Maneno haya yakaenezwa na watu wa shar wakiongozwa na Khawarij, ikapelekea kujitokeza watu wenye ujasiri wakamuua Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Na haya yametokea pia katika watawala wengine waliokuja baada yake, ni mamoja katika khilafa ya ad-dawla al-Umawiyya, kadhalika ad-dawla al-Abbasiyya. Matukio ya kuuawa baadhi ya watawala kwa sababu ya chuki zilizojengwa kwa raia ni mengi. Sisi Waislamu tuna mifano hai. Kwa hivyo njia hii ya kumnanga mtawala inajenga chuki. Sheikh anasema, anaendelea, laysat an-nasihatu, sio nasaha, si katika nasaha bwana, anna al-insana yatakallamu fi akhta'i ulati al-umuri ala mimbar, kwamba mwanadamu anazungumza katika makosa ya watawala wa dola juu ya vinara vya mimbar, au ala kursiyin amama an-nas, au juu ya kiti mbele za watu. Kama hivi umekaa darsa unaanza kuorodhesha makosa ya watawala, wewe unadhania unajenga nini? Sheikh anasema hadha la yakhdimu almaslaha, jambo hili haliyatumikii maslahi bwana. Wa inma yazidu sharru sharra, na kwa hakika si vinginevyo inazidi shari shari zaidi, ile shari inazidi shari. Wa inma yazidu sharru sharra, na hakika si vinginevyo inazidi shari shari zaidi. Utaratibu huu hauna maslahi yoyote ya kuwanasihi watawala hadharani. Hata wewe pia upendi kunasihi wa hadharani kwenye makosa yako. Hakuna katika sisi anayependa mambo hayo. Na wewe wala si mtawala, wewe ni mtu wa kawaida tu, pengine hata huna watu watano kwenye mji wanakujua, labda wanakujua mkeo tu, hujulikani. Lakini pia ukiambiwa jambo mbele za watu, unasema umeniadhiri, ushaniadhiri, umenivua nguo, umenivunjia heshima yangu. Pengine huna hata heshima, lakini unasema umenivunjia heshima yangu. Vipi kwa mtawala ambaye raia wote, vyombo vyote viko chini yake? Sheikh anasema innama an-nasihatu an tattasila biulati al-umuri shakhsiyan, kwa hakika si vinginevyo nasaha. Innama an-nasihatu, hakika si vinginevyo nasaha, an tattasila biulati al-umur, ni wewe kuwasiliana na watawala wa kuyatawalia mambo, shakhsiyan, ana kwa ana, mtu kwa mtu, wewe mwenyewe ukazungumza nao, au kitabian, au kwa kupitia maandishi ukawaandikia ujumbe, au an tariqi baadhi alladhina yattasiluna bihim, au kupitia njia ya wale ambao wanawasiliana na wao. Pana watu wako karibu na watawala, namjua kuna mtu fulani labda ni msaidizi wake au ni mtu kamteua mshauri wake wa mambo, pitisha maneno yako kwao, au ukatumia njia ya wale ambao wanaungana na kuwasiliana na hao watawala. Sheikh Jamal Abu Furaihan anasema kama vile maulama, kama una dukuduku lako lipeleke kwa maulama. Maulama wao wana nafasi za kuwafikia watawala na kuwaambia.